Naam, mwana UKUU wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ya UKUU wa Mwafrika, mahali tunapoangalia mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni na Afrika yetu pia. Lakini kwa leo ni nchini Urusi ambako tunasema kuwa naona ZELENSKY amevuka mipaka. Na amevukaje mipaka? Kwa sababu ameshambulia kambi tano za hizi ni airbase. Ameshambulia kambi tano airbase za Urusi katika maeneo tofauti tofauti, maeneo matano. Kama unavyoweza ukaona hapo kwenye ramani yako hapo ilivyo, unaona hapa kuna Idelaya Airbase ambayo kutokea Ukraine mpaka hapo kwenye hiyo kambi ilipo, maana hii ni airfield, kutokea hapo ni kilomita 4300. Lakini hapa kuna Olenya Airbase ambayo yenyewe kutokea Ukraine mpaka hapo ni kilomita 2000. Lakini kuna Dragligo ambayo ni airbase Dragligo ambayo yenyewe ni kilomita 520, ambayo hii sasa unajua ni strategic, tunaita ni strategic base ambako walikuwa wanatrainiwa our Air Force bombers ambao sasa iko hivyo. Lakini kuna kambi ya Ivanov. Kambi ya Ivanov ambayo yenyewe ni kilomita 800 kutokea Ukraine, na Volodymyr ZELENSKY inadaiwa yeye mwenyewe ametoa hizo taarifa kuwa ametumia drones 117 katika operation aliyoipa Operation Spiderweb, ambapo ameweza kupiga ndege za Urusi 42. Ameweza kupiga ndege za Urusi 42. Na ndege hizi zikiwemo ni 222M long range supersonic bombers ambayo ameweza kuipiga, lakini pia kuna T-95 Flying Fortress na A-50 Early Warning Fighter Jet ambazo ameweza kuzipiga kama ambavyo umeweza kuziona hapa, au unaweza kuziona hapo kwenye picha yako namna mambo yanavyokuwa. Sasa ametumia drones ambazo wanasema zinatumia dola 200 tu kuweza kushambulia ndege ambazo zinagharimu, kwa sababu uharibifu wanaosema ameweza kusababisha ni uharibifu unaogharimu kama dola bilioni 7 za Kimarekani. Uharibifu ulioweza kutokea kwenye hizi ndege ambazo ameweza kuzishambulia katika hizi kambi nilizokutajia huko Olenya, huko Delaya, Dragligo, lakini na Ivanov. Huku kote sasa ameweza kushambulia na kusababisha hasara ya hizi dola za Kimarekani ambazo si chini ya dola bilioni 7 kwa uharibifu aliofanya. Sasa imekuwaje kwaje? Kwa sababu kwanza nataka uweze kuelewa jambo moja na jambo moja ambalo uweze kulielewa, kwa sababu wakati huu ambapo Volodymyr ZELENSKY anafanya haya mashambulizi, tayari kuna mazungumzo ya amani ambapo wajumbe wa Urusi na Ukraine wanakutana huko Istanbul, Uturuki, kwa ajili ya kuongea au kujadiliana mazungumzo ya amani, kuwe na amani kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Lakini Volodymyr ZELENSKY anachukua hatua kubwa kama hii kwenda kuishambulia. Alichokiongea ZELENSKY amesema tunataka tupushi kwa haraka haraka mazungumzo ya amani ili kuivuta kwa karibu Urusi iweze kuingia kwenye mazungumzo ya kidiplomasia. Yaani wakati ndo mnajipanga kuongea ili muongee, unakuja kugundua yeye Volodymyr ZELENSKY ndio anavamia upande huu, upande wa Urusi, na awamu hii inaonekana ameingia ndani kabisa. Lakini sio hivyo tu, inaonekana pia ameweza kuleta damage kubwa kwenye mifumo ya ulinzi ambayo ni mifumo bora kabisa duniani ya Urusi, hii ambayo ni S-400. Mifumo bora kabisa na mifumo ya bei ya juu kabisa ulimwenguni. Ameweza kuleta damage kwenye mifumo hii ya ulinzi. Haya yamewezekanaje? Je, haya yamewezekanaje? Na kama nilivyokuambia, uone kama kutokea hii wa huku ambako ni Deraya Airfield au Deraya Airbase ambako ni kilomita 4300 kutokea Ukraine mpaka pale. Je, droni inasafirije kutoka hizo kilomita zote, kilomita 4300 kutoka Ukraine ikafike mpaka Deraya Airbase au Deraya Airfield? Inawezekanaje? Sasa ilivyokuwa ni kuwa walishindwaje kuintercept Urusi wakati ana mifumo bora ya ulinzi? Alishindwaje kuintercept hizi drones mpaka zikaenda kupiga? Ni kuwa hivi, walisafirisha hizi drones zikiwa kwenye maboksi ya mbao ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kutrack. Hivi drones vidogo tu vimesafirishwa kwenye maboksi ya mbao, alafu haya maroli sasa yaliyobeba hizo drones yakapeleka mpaka karibu na hayo maeneo. Mfano kama kwenye hii kambi wanasema kambi ya Olenya ilishambuliwa na matraki ambayo yamepaki karibu na vituo vya mafuta. Yaani yamepaki karibia na sheri. Hapo sheri tu wamepaki, alafu ikafunguliwa juu, alafu wakaanza kushambulia. Sasa kwa nini mifumo ya ulinzi iweze kushambuliwa? Mifumo ya ulinzi imeweza kushambuliwa kwa sababu, kumbuka, imetengenezwa yenyewe kudili na makombora yanayoenda spidi sana, alafu ambayo ni long range missiles, ambayo ni makombora ya masafa marefu, ndio imekuwa designed. Kwa hiyo ina maana kama wakitaka kudili na hivyo watengeneze mifumo ya ulinzi mingine itakayodili na vitu vidogo vidogo kama hivi. ZELENSKY ametumia mbinu ambayo hawa Wahuthi wanaitumia upande ule wa Israeli kuishambulia Israeli, lakini sio tu Israeli, kushambulia pia meli hizi zenye uhusiano wa moja kwa moja na taifa la Israeli ambazo zinakatiza kule Bahari Nyekundu. Mliona ile USS Air Truman Aircraft Carrier, USS Harry Truman Aircraft Carrier ambayo ni meli vita, sorry, ni meli vita ambalo linabeba mandege mengi, lina kama uwanja hivi mkubwa hapo juu, ambayo sasa walitumia hiyo kwa ajili ya, yani walitumia hizo drones ambazo gharama yake unaambiwa ni $5,000 tu. Umeona, $5,000 tu. Na hivyo inaenda inashambulia, kwa sababu zilikuwa zinaenda polepole kidogo kidogo, zinaenda mpaka zinafika kwenye aircraft carrier na kuanza kuishambulia. Kwa ZELENSKY ametumia hiyo mbinu, lakini swali linakuja, je, hivi ZELENSKY hajakatiza kweli mstari wa vita huyu? Hajavuka mstari wa mstari mwekundu kweli kwa Urusi? Maana ukumbuke amesababisha hasara kubwa sana, na ndio maana unaona sasa, kwa sababu ameweza kutumia hivi vidrones hivi na ameweza kudamage hiyo mifumo ya ulinzi pamoja na hizi ndege, kwa sababu alipeleka haya matruck au haya maroli karibu kabisa na hizo kambi mahali zilipo, na akahakikisha kuwa hawa waliofanya hivyo watu wa Ukraine wameondoka ndani ya Urusi, wamerudi Ukraine, alafu ndio operation hiyo ikaendelea. Ndio maana wakawa wanaita Operation Spider Web. Operation Spider Web. Web ni utando ule wa buibui. Kwa hiyo wameipa hiyo operation jina hilo, huyu nani, Volodymyr ZELENSKY. Na hiki kitu Marekani wamesema hawakujua wala hawahusiki na huo uvamizi. Ujerumani pia wamesema hawakujua wala hawahusiki na huo uvamizi, hatujui kweli hawakujua au wao ndio wamemsaidia Volodymyr ZELENSKY kuweza kufanya huo uvamizi, hatuwezi kuelewa. Lakini pia kitu kingine, ZELENSKY alitaka kumuonyesha Donald Trump aliyesema kuwa Marekani yenyewe ndio ina kadi, ina karata, lakini hawa Ukraine kwa sasa hawana karata, kwa sababu alikuwa analazimisha Ukraine iingie kwenye mazungumzo, ikubaliane na masharti ambayo Urusi alikuwa anayataka hayo masharti. Kwa hiyo katika hilo sasa wakasema sisi ndio tuna kadi na tunakudai pesa ambazo tumekukopesha wakati wa vita, na ukitaka mambo yaende vizuri hapa inabidi utupe madini yako ambayo yanagharimu dola za Kimarekani milioni 500. Kwa hiyo haya Volodymyr ZELENSKY akawa anakataa. Lakini mpaka hivi tunavyoongea ni kuwa Vladimir Putin ameagiza sasa makombora yale ya Oreshnik yaweze kupelekwa Belarus kwa ajili ya kudhibiti mipaka ya NATO, kwa sababu yeye Putin amedai kuwa NATO ndiyo waliohusika, kwa sababu kwa akili ya ZELENSKY asingeweza yeye mwenyewe. Lakini ukumbuke ZELENSKY yeye mwenyewe anachokiongea, anasema operation hii mpaka kuikamilisha imewachukua mwaka mmoja na nusu. Kwa maana yake ni Makubwa sana kwa Volodymyr Zelensky katika hili ambalo ameweza kulifanya, kuweza kuivamia Urusi na kulipua ndege hizi za Urusi nilizokutajia hapa, ambazo ndege hizi ni 42 zikiwemo sasa hizi ambazo nimekuambia ni 222M long range supersonic bombers, lakini pia kuna ndege nyingine ambayo ni T-25 Flying Fortress na A50 Early Warning Fighter Jet ambazo ameweza kuzilipua katika uvamizi alioufanya. Kwa hiyo Putin ameagiza makombora yale ambayo ni kama makombora ya nyuklia, mabomu yana uwezo yani okay, ni kama bomu la nyuklia likipigwa hiyo Oreshnik. Sasa haya na yenyewe kumbuka ni ICBM. Kwa hiyo ameagiza yapelekwe upande wa Belarus, na yakifika kule Belarus basi manake ataka kudhibiti mipaka ya NATO. Je, hii tunaelekea kwenye vita vya tatu vya dunia au Putin ataendelea kukaa kimya? Tuachie mawazo yako kwenye comment hapo, mwana Ukuu wa Mwafrika. Asante sana kuendelea kutufuatilia hapa. Tunawashukuru.